Tamani Bwana azungumze na wewe. Haleluya.
Sema na mioyo yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyekanyaga hemani mwako majira haya, Mfalme, achilia nguvu ya urejesho, achilia nguvu ya uwezo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuita Mfalme, maana ni wewe peke yako unayestahili ndani ya maisha yetu, unayetosha. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa sifa, maana umetulinda, umetutetea, umetupigania. Baba, tuseme nini kwako? Hakika unastahili wewe, hakika unastahili Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Bwana majeshi, wewe ni Mungu uliye hai. Hata asubuhi ya leo Baba, uweza wako, nguvu zako Jehova zikatembee katikati ya kusanyiko hili, zikatembee katikati ya watu wako wa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni niko ambaye uko Mfalme amani. Baba, achilia uweza wako Yesu, achilia nguvu yako mahali hapa Bwana. Yuko mwanamke mmoja amekata tamaa, yuko binti mmoja amepoteza tumaini. Mungu unaye ndani, Roho Mtakatifu, Roho neema, Baba ninakusihi Yesu Kristo, ninakusihi Mfalme, maana wewe ni mfalme wa falme, Mungu uliye hai, utendaye makubwa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Bwana, kutana na watoto wako asubuhi ya leo Mfalme, achilia neema yako, achilia nguvu yako, achilia kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uwezaye, Mungu toshaye, wewe Bwana mfalme wetu, wewe Mungu, hakuna kama wewe. Wewe unastahili ndani ya maisha yetu, wewe unaweza ndani ya maisha yetu. Baba, tuseme ni mbele zako, hakika umetukuka ndani ya maisha yetu, wewe umetukuka ndani ya mioyo yetu. Hata asubuhi ya leo Baba, tunakuadhimisha Mfalme, tunakualika mahali hapa Baba, tembea uweza wako, nguvu yako Baba ikatembea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Mungu uliye hai. Baba, tuseme mbele zako Yesu, tuseme mbele zako, wewe ni Bwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, haulinganishwi na chochote. Hata asubuhi ya leo watu wako Bwana wanatamani wakauone uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuseme nini mbele zako? Hakika unaweza Mfalme, hakika unatosha Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe unastahili ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakuabudu Baba, tunakutukuza Mfalme, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako Mfalme. Wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe uliyetukuka ndani ya maisha yetu Yesu, tunatamani tukuabudu hata siku ya leo. Roho Mtakatifu, usinyamaze, usinyamaze Yesu, usinyamaze Bwana. Karaboshiki rabaseketereboshakayabasha. Yesu, tunakupenda Bwana, penda Yesu, Yesu, abudu wewe.
Praise team.
Asiyeshindwa na kitu, hakuna jambo asiloweza. Yeye Yesu ni mweza wa yote, tukimwita aitika, tukimwomba yeye anajibu. Uwezo wake haujawahi kulinganishwa na kitu chochote.
Yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Hayo ndio maneno ambayo tutatafakari leo. Na maneno ya fungu hili yanagusa kiini cha wanafunzi. Watu wa Mungu, niwakumbushe kwamba nyinyi mmeitwa ili mfanye mataifa yawe wanafunzi. Na huwezi kufanya mwanafunzi kama wewe sio mwanafunzi. Kwa hiyo ndio maana nasema hili neno linatugusa wote. Na msijali kama huu ni ujumbe wa kiinjilisti wa mwanzo kabisa, wakati nyie ni watu ambao na mmekomaa, mna muda wa kutosha katika wokovu. Lakini naamini kabisa, na mchungaji nimemwambia kwamba ujumbe wa kiinjilisti bado ni muhimu kuutoa kanisani mara nyingi ikiwezekana, kwa sababu kama binadamu tuna tabia ya kusahau kwa nini tuliokolewa. Tuna tabia ya kusahau tulivyokuja kwenye wokovu. Na kwa hiyo ni vizuri kukumbushana yale mafundisho ambayo mara nyingi huwa ni ya watu ambao bado hawajaokoka. Binafsi wanafarijika na kufurahi kwamba Ukristo sio swala la kufuata sheria au kanuni. Nakumbuka wana wa Israeli, sheria na kanuni ziliwashinda. Lakini sisi tuna kitu halisi cha kumfuata na ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu aliye hai ndiye anataka tumfuate na tujifunze hizo mbinu ambazo ni muhimu katika kumfuata yeye. Na mwisho wa maisha yetu, hasa binafsi, mwisho wa maisha yangu, ningependa kama kuna sifa ambayo nitakuwa najulikana nayo ni kwamba nilikuwa mfuasi mzuri wa Bwana Yesu. Sio kwamba nilikuwa mwalimu mzuri au mume mzuri au baba mzuri, hayo yanafaa vile vile, lakini kubwa zaidi ni kwamba nilikuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natumaini na wewe kama unamfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ungependa uwe na sifa hiyo kama kitu cha mwisho kabisa, kwamba ulikuwa mfuasi mzuri wa Yesu. Lakini kabla hujaweza kuwa mfuasi mzuri, kuna vigezo ambavyo inabidi uvitekeleze, na hivi ndio vimetajwa katika maneno tuliyosoma leo. Na kwa kifupi ni kwamba ya kwanza, lazima ujikane. Bwana asifiwe.
Amina.
La pili, ubebe msalaba wako. Na la tatu, umfuate, maana ya umtii Yesu, amri zake na kanuni ambazo utaelekezwa. Kwa hiyo hili ndio tutakalozungumza kwa kifupi leo. Lakini kuna tatizo moja ambalo niligusia kabla hatujaanza kuzungumza hapa. Tatizo lenyewe liko hivi. Kwa wakati huu, na sijui kama ndani ya kanisa hii wapo, kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba kuja kwa Yesu ni kufata vitu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kitu kizuri, lakini ni ukweli kwamba kuna watu ambao wanaamini kuja kwa Yesu ni kutafuta mafanikio ya maisha haya ya sasa. Na kwa namna fulani unaweza usiwaone huruma, kwa sababu Wakristo wengi wana mafanikio katika maisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini hicho sio tulichoitiwa. Na ni bahati mbaya kwamba watu wengi tunaamini hivyo. Na kwa hiyo usiwe wa haraka kuwahukumu wengine mpaka ujitafakari mwenyewe. Wewe kuja kwa Yesu Hilo ndio mstari wetu wa kwanza pale. Yesu alisema hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifungu hiki vile vile kinapinga mafundisho ya mafanikio kama Injili. Hiyo sio Injili. Injili ni moja tu, na ambayo ndio mliosikia na mkaokoka. Bwana asifiwe. Kwa hizi injili nyingine zinazoingia katikati baada ya watu kuokoka sio injili, na Paulo amesema hivyo katika kitabu cha Wagalatia. Kwa hiyo kulingana na maneno ya Bwana Yesu, kumfuata Yesu sio njia ya kutimizwa matakwa yako, ni kumfuata ni njia ya kujinyima. Asifiwe.
Amina.
Muulize jirani yako, wewe umekuja kanisani leo kupata kitu au? Kuna watu wanafikiri hivyo, lakini ukweli wenyewe ni kwamba Yesu amesema kuja kwake ni kujinyima. Kwa hiyo kumfuata Yesu kwa maneno mengine sio kuwa na maisha mazuri, bali ni kuyapoteza hayo maisha ambayo tunayaita mazuri. Na ukikumbuka kabisa, wengi tulipokuwa tunahubiriwa kuokoka, haya maneno yalikuwa yasemwi. Sisi tuliambiwa tunakuja kwa Yesu, amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, tupate msamaha, tupate uhusiano na Mungu wetu. Akitaka kutupa utajiri atatupa, asipotupa, lakini tumerudi nyumbani, ni wana. Na hicho ndio kiliwavuta watu wanatoka kule msururu mrefu wanakuja mbele ili waongozwe sala ya toba waokoke. Lakini baada ya muda wanasahau, wanaanza kufikiri haya mambo mengine. Kwa hiyo kulingana na haya maneno ya Yesu, mahubiri kama haya aliwapa wanafunzi wake ambao alikuwa ameshakaa nao karibu miaka 2.5, walishamuelewa na walishalisikia hili somo, lakini akalirudia tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nafikiri na mimi mtanisamehe kwa kulirudia hili somo, kwa sababu naamini kati yenu kuna ambao wameshasahau, wanafikiri unakuja kwa Yesu kusudi upate maisha bora, eh? Na kuhakikisha hilo neno nitawapitisha kwenye maandiko machache mengine ili tuelewane kwamba hiki ninachosema au alichofundisha Yesu alikuwa fundisho la siku moja, ni fundisho la msingi la wanafunzi. Huwezi kuelewa wokovu au wanafunzi kama huelewi hii kanuni. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo mahubiri yangu ya leo ni kichwa chake ni kanuni ya wanafunzi, na nyie ni wanafunzi na kazi yenu ni kuwafanya watu wawe wanafunzi.
Amina.
Bwana asifiwe. Hilo hamwezi kusahau. Maana siku hizi kuna watu wanahubiri Injili, wanapata waongofu, alafu wanawaambia nendeni huko kwa mchungaji au tafuta kanisa. Unakuwa hujamaliza kazi. Kazi ni wewe unapaswa kumfanya awe mwanafunzi wa Yesu, aweze kumfuata Yesu. Na kwa hiyo hizi hatua ambazo tunazungumzia leo ni muhimu kuzielewa, na sio kuzielewa tu, kuweza kuzieleza vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Yesu alikuwa afundisha haya maneno kwenye hiki kifungu tulichosoma kama mara ya kwanza. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 mpaka 39, alikuwa amewaambia wanafunzi wake maneno haya haya, ila kwa namna nyingine, lakini kanuni ilikuwa ni ile ile. Tutasoma hapa aliyosema: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Maneno yale yale na alishawafundisha kabla ya hapo, ila ilibidi arudie hapo kwa sababu walianza Walionyesha kwamba wamesahau. Sijui unakumbuka hili neno lilipoanzia mstari wa 23. Bwana Yesu alipoanza kuambia wanafunzi wake kwamba anaenda Yerusalemu kusulubiwa na kufa, Petro akang'aka, akakataa, haiwezekani bwana. Maana yeye alikuwa anafikiri Yesu akae ajenge ufalme, yeye awe waziri mkuu na hao wenzake wengine wapate vyeo. Lakini Yesu alimjibu kwamba kaa nyuma yangu Shetani, kwa sababu unayofikiri ni ya kibinadamu, sio ya kimungu. Na ndio tukafuata mstari wa 24 tulioanzia nao, akaona alirudie hili somo. Na kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu au mtu anayetaka kufanya wanafunzi, ukiona mtu anaanza kuifikiria Injili kwa maana ya kupata vitu, inabidi umfundishe kwamba kumfuata Yesu ni kujikana. Na sio tu kwenye Mathayo hiki kimesemwa. Ukiangalia kitabu cha Marko au Injili ya Marko mstari sura ya 8, Marko sura ya 8, naomba nikupitishe tu na uhakika, kwa sababu wewe ni utakuwa mwalimu vile vile. Bwana Yesu alisema hivi, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, achukue na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Au mtu aitoe nini badala ya nafsi yake? Hili ni somo kama alivyoripoti Marko kwenye Injili yake. Kwa hiyo sio somo tu linalotokana na mstari mmoja au nusu mstari. Vile vile Luka ambaye yeye hakuwa mmoja wa wanafunzi, lakini alifanya utafiti na akaandika Injili, kwenye sura ya 14 aliandika maneno kama haya haya. Kwanza sura ya 14 mstari wa 26, mstari wa 27 na mstari wa 33. Anaanza hivi Luka 14:26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nini, ni nani kati ya ninyi? Hiyo hapo imeendelea. Hiyo mistari miwili, alafu mstari wa 33 anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Luka katika Injili yake akitoa taarifa ya kanuni hiyo hiyo ambayo tunazungumzia leo, kanuni ya wanafunzi. Alafu na Yohana na yeye hakutaka kuachwa nyuma, katika sura ya 12 ya Injili yake ameandika kama ifuatavyo, mstari wa 24 mpaka wa 26. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Alafu anaendelea. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia hapa ni kwamba hii kanuni ni ya msingi. Hii kanuni Bwana Yesu ameifundisha mara nyingi katika mafundisho yake moja kwa moja, na ukiangalia kwenye Agano Jipya katika barua za watumishi zote wameirudia kanuni hii kwa mara na kwa mara kwa mara na kwa kuifafanua. Kwa hiyo ni kanuni ya msingi ya wanafunzi. Huwezi kuwa mfuasi wa Yesu kama uelewi kanuni hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuanze kuangalia kanuni ya wanafunzi kama ilivyoandikwa. Mstari wa 24 umeanza, kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote Na ajikane mwenyewe, ajitwike wake, anifuate. Jibu swala kwa nini mnahubiriwa kitu kama hiki na nyie ni watu wazima katika wokovu, ni kwamba huenda ikawa wengine mmeshasahau kwa nini mliokoka. Na ukitaka kujua kujikana ni nini kwa undani kidogo, kumbuka namna ulivyokuja kwa Yesu wewe. Sijui ilitokeaje, lakini wengi wetu tulihubiriwa na tukaamua wenyewe tukajileta mbele ya mtumishi, tukaombewa sala ya toba, tukaokoka. Ukikumbuka vizuri ni kwamba wakati unafanya uamuzi wa kuja mbele, ulikuwa unajiona moyo wako una dhambi, umehukumiwa, unakwenda kwenye moto wa milele. Na isitoshe uliona kwamba huwezi kufanya chochote kujinasua. Yaani kwa nguvu zako uliona kwamba hamna njia yoyote, ila ni kutafuta Mwokozi nje ya uwezo wangu, na ndio maana ukaja kwa Yesu na kujisalimisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sio ukweli au ukweli? Au kuna wengine walikuja mbele waombewe ili wapate utajiri. Wengi tulikuja kwa kuwa tuliona hali yetu ya kiroho, hali tulivyo na Mungu ni mbaya na hatuwezi kujikomboa wenyewe ila kuja kwa huyu Yesu ambaye mhubiri alituambia kwamba alishakufa kwa ajili ya dhambi zetu na tukimwamini tutaokoka. Na kwa hiyo tukaamua twende tukaokoke. Kwa hiyo ukikumbuka hilo tu utajua moja kwa moja kwamba wewe ulikuja kwa Yesu kwa ajili ya kitu kingine ila Yesu mwenyewe ambaye ni Mwokozi. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ukija kumfuata Kristo unakuja kwa masharti yake, na hayo ndio masharti tuliyoelezwa siku ile. Na ukikumbuka kuna mstari wa Galatia 2:20, napenda kuueleza hapa kwa sababu unakwenda vizuri na kilichokutokea siku ulipoamua, na unaweza ukaelewa kitu unachopaswa kuendelea nacho. Wagalatia 2:20 inasema hivi, ni mstari ambao unapendwa sana, hasa wale na waokovu wapya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huu ndio ukiri uliokuwa nao ulipookoka na siku chache zilizofuata. Maana najua wengi wenu pale mlikuwa na moto, mnamtembelea shangazi, ndugu, kila mtu anamwambia nimeokoka na wewe okoka. Najua wengine mmeshaacha hiyo, mnaona imepitwa na wakati, lakini ilikuwa hali halisi ya kutambua kwamba wewe unajisalimisha kwa Yesu na unamtegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo kujikana nafsi basi ni rahisi kuelewa ukitafakari safari yako ya kuja kwa Yesu ilivyokuwa. Na swali linalokuja ni kwamba nitajikanaje mimi mwenyewe? Natembea na mimi wakati wote, sasa nitajikana vipi? Mimi ni mimi. Lakini anachosema hapa Yesu ni kwamba kuna watu wawili tayari pale, anayekanwa na anayekana. Yule mtu wa zamani ambaye anakanwa ni yule ambaye akiangalia haya masharti ya Yesu ya kujikana na kuchukua msalaba, anaona matatizo, anaona kusulubiwa, anaona aibu, anaona mateso. Kwa hiyo anaamua mimi hiyo siwezi. Huyo ndio tunasema umkane, na huyo ndio mwili kwa maneno mengine. Na yule anayekana sasa ni yule mtu ambaye ni roho ya Kristo iliyoingia ndani mwako, na huyo anaona kwamba we mtu wa kale bwana, hebu achia usukani, nishike mimi, maana mimi siogopi mateso, siogopi adha, siogopi Hata kifo kwa ajili ya Kristo, maana Kristo yuko juu ya vitu vyote kwangu. Huyo ndiye anayekana na huyo ndio unayepaswa kuwa wewe sasa. Kwa hiyo hawa watu wawili wako ndani ya mtu mmoja. Nafikiri ukipata muda ukasoma Warumi sura ya 7 na 6, Paulo alieleza vizuri. Kwa hiyo unaposema ujikane, kumkana huyo mtu wa kale ambaye anaogopa masharti au anaogopa wito wa Yesu wa kumfuata, ambao unatakiwa ujikane na kubeba msalaba. Na yule mtu anayekana ndiye mtu mpya sasa, ambaye ni Kristo ndani yako, anapata usukani wa kuongoza maisha yako na kukuelekeza mahala panapofaa. Kwa hiyo basi kujikana ni dhana muhimu. Na ukitaka kujikumbusha vizuri hii dhana ya kujikana, soma Mathayo sura ya 5 ile mstari wa 3 mpaka wa 5. Pale Bwana Yesu hotuba yake ya kwanza kabisa ya utumishi inaitwa hotuba ya mlimani. Alianza na maneno, mstari wa 5 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme ni wao. Akimaanisha kwamba ufalme wa Mungu wanaingia watu ambao wamepondeka moyo, wala maskini wa roho. Na ukiweza kuelewa hiyo dhana, utaona kwamba ulivyoingia ndio unavyotakiwa kuendelea kukaa. Uliingia kwa Yesu umepondeka, hujiwezi, ukaja kujisalimisha. Basi endelea na moyo huo ili uweze kupata kuimaliza ile safari ukiwa nyuma yake. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba wanaokuja kwenye ufalme wa Mungu sio wale watu maarufu au wanaojiona maarufu, wanajua kitu au wana kitu. Ni wale ambao roho zao zimeisha kabisa, wanaona kwamba ni Mungu tu anaweza kuwafikisha kokote, hawana chochote wanachoweza. Hiyo ndio kanuni ya kuingia kwenye ufalme na ni kanuni ya kukaa kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inafikiria hiyo. Kwa hiyo kujikana basi ndio njia ya kuingia kwenye ufalme, na inatakiwa hiyo mtindo wa maisha. Tunasema hapana kwa nafsi na tunasema ndio kwa Bwana Yesu. Amen. Na dhana ya wanafunzi sio dhana ya ubinafsi. Yaani kwa maana hii nasema umfuate Yesu ili upate vitu, unamfuata Yesu ili umpate Yesu. Na hiyo inamaanisha unamthamini Yesu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyewe mnasalimiana Bwana Yesu asifiwe, lakini ana thamani kwenu na mnaionyeshaje hiyo thamani? Na uko tayari kukataa mambo ya maisha haya kwa sababu ndio wanafunzi wa kwanza walifanya. Hawa unakumbuka kwenye, nafikiri iko hata kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu alipotembea kando ya bahari ya Galilaya aliwaita Petro na nduguye Andrea, akamwita na Yakobo na Yohana, akawaambia nifuate. Hatuambii kwamba walimuuliza maswali yoyote kwamba tutapata nini au utatupa fedha kiasi gani. Hapana, walimfuata. Biblia actually inaandika hivi, wakaacha mashua zao, wakaziacha nyavu zao, wakamwacha na baba yao, wamfuate Yesu. Kwa hiyo ina maana waliacha vyote walivyokuwa navyo wakamfuata Yesu. Kwa hiyo hii inadhihirisha kanuni tunayozungumzia sasa hivi. Inabidi uache kila kitu umfuate Yesu. Bwana asifiwe. Na vile vile tunaambiwa kuna mfano mwingine kwenye Biblia wa mwandishi ambaye alikuja kwa Yesu akamwambia, mimi niko tayari. Alimwambia, Mwalimu, nitakufuata popote utakapokwenda. Huyu baba bila shaka alifikiri kumfuata Yesu atapata kitu cha maana. Maana Yesu alikuwa ni mtu anatenda miujiza, anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo alifikiri kwamba nikimfuata Yesu maisha yangu yatakuwa yatanyoka, yaani nitapata mafanikio kimaisha.
Maisha hapa duniani. Lakini Yesu alimcheki roho yake akamjibu ifuatavyo: mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahala pa kulaza kichwa chake. Kwa maana nyingine alimwambia moja kwa moja, hivi unavyotarajia vya maisha mazuri, mahala vyakula vizuri, mahala pazuri pa kulala, sina. Kwa hiyo kama hutaki nenda. Akionyesha kabisa kwamba kumfuata yeye sio kupata hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tukubali kwamba kumfuata Yesu ni kujikana. Kwa upana wa maneno tuliyotumia, kujikana ndio kulivyo. Kana nafsi yako ya zamani, chukua nafsi mpya inayoongozwa na Yesu aliyeko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni kanuni ya kwanza ya kujikana. Amini, kipengele cha kwanza cha kanuni, kanuni ni moja. Cha kwanza ni kujikana, cha pili ni kuchukua msalaba. Kuchukua msalaba inamaanisha nini? Nafikiri umesikia maneno mengi ya matumizi ya neno hili ambayo mengi sio sahihi. Bwana asifiwe. Kuna mtu au kuna maneno tunasikia mtu akiwa na matatizo na jirani yake na mke wake na mtoto wake, anasema ndio msalaba wangu. Na nasikitika hii inasema hata na Wakristo. Yesu hakumaanisha hilo, hakumaanisha hilo kabisa. Msalaba ilikuwa ni kitu kingine. Mtu akiwa na ugonjwa anasema ni msalaba wangu. Basi mimi nakushauri kwamba ukimsikia mtu anasema hivyo, mpeleke kando na kumwambia kwamba hii sio maana yake, kwa upendo na upole. Maana wanaosema hivyo ni wengi kiasi kwamba ukianza kuwakemea utaonekana kama kichaa fulani hivi. Kwa hiyo sio maana ya msalaba kabisa. Kubeba msalaba ni nini hasa? Jibu rahisi ni kwamba ni utayari wa kuvumilia mateso, kukataliwa, lawama, aibu, hata kifo kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Humu duniani kuna mateso mengi tunapata kwa sababu dunia ni imeanguka, kuna vitu vingi. Kwa hiyo unapopata tatizo usiseme ni msalaba. Hiyo ni matatizo ya dunia kama ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo lazima iwe ni kwa ajili ya kumfuata Yesu unapata shida hiyo. Na unaweza kuwa na uhakika kabisa kwamba wanafunzi wake hawakuelewa hivyo. Kwa hiyo ni sisi tunapotosha. Wale walikuwa wanajua msalaba ni nini, kwa sababu kwenye utamaduni wa kule na maisha ya kila siku walikuwa wameshaona kazi watu msalabani, watu kufa msalabani katika dola ya Kirumi ilikuwa kitu cha kawaida, hasa maeneo kama Palestina kule ambako walikuwa mara kwa mara wanaanza kupinga utawala na adhabu ilikuwa ni ile moja kwa moja. Kwa hiyo wao walikuwa walishaona ukiambiwa ubebe msalaba wako maana yake ni nini. Ilikuwa ni kitu cha wanakielewa kabisa. Ukiona watu wamebeba msalaba, jua wanakwenda kwenye kifo. Na msalaba ilikuwa sehemu ya adhabu, kwamba unapata adhabu alafu unarudi. Hapana, ni kufa. Unapobeba msalaba ni kufa. Unapobeba msalaba umebeba dhana ya kifo chako. Kwa hiyo na sisi tuyaelewe hivi hivi. Anaposema beba msalaba wako ni kwamba beba dhana ya kifo au ya mauti yako. Bwana asifiwe. Tusipende tupende, ndio ilivyo. Na Bwana Yesu alitutangulia na msalaba wake, na angependa aone msururu wa watu waliobeba msalaba yake wakimfuata. Bwana asikie. Ndio wafuasi wenyewe hapo. Kwa hiyo katika Mathayo sura ya 10 kuna kitu kidogo hapa ningetaka tuangalie, mstari wa 24 na wa 25. Bwana Yesu anasema hivi: mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa amemwita mwenye nyumba Beelzebuli, Je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Kwa hiyo kama Bwana wako unayemfuata yeye alipitia hayo yote, wewe ni nani mpaka uyakwepe? Kwa hiyo unaposikia neno msalaba, fikiria kifo chako, hatimaye ukifa kwa ajili ya kumfuata Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe sio zaidi ya mwalimu wako au bwana wako. Alafu vile vile kwenye hiyo sura kuna mstari wa 34 na 35 ambapo anasema, kwa maana msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe wa mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika wewe ambaye umebeba nuru, ambaye umebeba utakatifu, unaingia dunia iliyojaa giza na maasi, lazima kutatokea matatizo. Kwa hiyo usitegemee kutakuwekwa na amani. Na amefafanua hapa kabisa, wewe kama umeokoka, unamfuata Yesu, umefunikwa na nuru yake, na unaingia mahali penye giza na uasi, lazima kutakuweko na matatizo. Kwa hiyo usitegemee amani wakati huu. Labda ukiamua kurudi nyuma, na wengi wanarudi nyuma, hawataki shida. Lakini ukienda na utakatifu wako mahali ambako kumejaa dhuluma na fujo, na lazima utapambana. Mapambano yatakuja, utayaita yapo tayari, na watakuchukia, watakudharau, watakukebei, watatafuta namna ya kukutesa, na ikibidi kukuua watakuua. Kwa hiyo yote ameyasema, msalaba ndio hivyo. Kwa hiyo picha ya msalaba ya kabisa huwa ni kifo, ingawa hapa katikati tunapata mateso, na sio wanafunzi wake wote walikufa huko, wengine waliishi mpaka uzeeni kwa mateso, lakini wakafa kifo cha kawaida. Lakini wengi wa wanafunzi wake walikufa kifo cha ushuhuda kwa ajili ya msalaba wao wa Yesu. Kwa hiyo kuchukua msalaba wako au kubeba msalaba wako ni utayari wa kuvumilia mateso, kukataliwa, lawama, aibu, hata kifo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mbona mnakuwa kama mmetishika? Ndio mara ya kwanza mnasikia? Ndio Kristo wenyewe. Ila of course wengi mnarudi nyuma, hamtaki hiyo. Hata ukimwambia mtu akashuhudie jirani yake Muislamu, anaona nitamwingiaje yule. Anachoogopa ni shida atakayopata. Sielewi ni shida gani, lakini shida inaanzia kwa matusi, kejeli, dharau. Mtu umesoma na PhD wanakuona unahubiri kwenye kituo cha basi, kitu cha kwanza wanafikiri ni kwamba umefilisika au umechanganyika, yaani umechanganyikiwa, kwa sababu wasomi si ni kabila yao. Kwa hiyo unaogopa kufanya hivyo kwa sababu unataka waendelee kukuona kama unayo PhD yako. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba adha ipo, na kama ukitaka kumfuata Yesu, kutembea katika njia yake, utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Zinga, hapana, hatujaitwa kwa Kristo kupata vitu. Tumeitwa kujiachia katika utumishi wake, kumtumikia yeye tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamtumikia yeye tu, sio sisi wenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayeonyesha uoga katika ushuhudiaji, nichukue mfano ambao ni rahisi na ni lazima. Watu wanaogopa kushuhudia, hata kwa ndugu zao ambao wanawajua kabisa, kwa sababu wanafikiri wataniona mimi mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu vipi? Yesu alikuwa mtu wa ajabu, kwa nini unamfuata sasa? Maka naye alionekana mtu wa ajabu kwa walimu wa kule na viongozi, na ndio waliofanya mpango mpaka akafa. Kwa hiyo kama tunataka kumfuata inabidi tumfuate kama yeye alivyofanya. Kwa hiyo tumeitwa Kujiachia katika kumtumikia yeye, na ni msalaba pekee unaofanya mwanafunzi awe mfuasi wa kweli. Kwa hiyo unajua, ukitaka mtihani rahisi wa kutenganisha ngano na magugu, wewe angalia watu ambao wako tayari kuvumilia kwa ajili ya kazi ya Kristo, na usitake vitu vya ajabu sana. Wewe vya kawaida kama kushuhudia. Kushuhudia si kila mtu anaweza kufanya. Sisemi utafute hela uende chuoni, hiyo ni hatua nyingine, au ukajenge kanisa. Hapana, kuwashuhudia watu waje kwa Yesu. Watu tena, sikwambii uende kwa watu wasiokujua. Anza na ndugu zako, rafiki zako, wafanyakazi wenzako. Kama unaweza ukawaeleza habari ya Yesu bila aibu na kuona na kuogopa ile dharau itakayotokea na nini, basi wewe unakuwa umepiga hatua, uko tayari kulipa gharama. Na Luka katika Injili yake ameweka kitu kimoja ambacho ninaona ni kizuri, ni kwamba huu msalaba tunaubeba kila siku. Amesema chukua msalaba wako kila siku. Kwa hiyo sio kitu cha kufanya siku fulani fulani tu uliochagua kwa mwaka, ni kila unapoamka unabeba msalaba wako. Na wale wenzake wakimuelewa, maana msalaba walikuwa wanabeba watu wanaokwenda kufa. Kwa hiyo ukibeba msalaba kila siku, ina maana kila siku uko tayari. Uko tayari kuondoka kwa ajili ya Yesu ikibidi. Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Luka amesema uchukue msalaba wako kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ni njia ya maisha kwetu sisi wanafunzi, na hivyo ndio Yesu alivyofundisha. Sasa unaweza ukasema, lakini maisha ya kujikana yakoje? Nitaanza kuyafikirije? Hapa nilikuwa nimeweka mifano michache ambayo ni rahisi kwa maisha ya utumishi, au na utumishi na tafsiri kwa mapana sana kwamba chochote unachofanya kwa ajili ya Yesu ni utumishi. Wewe umewekewa mikono au una kanisa, hapana. Wewe mradi unafanya kazi ya ufalme, wewe ni mtumishi. Kwa mfano mmoja, jaribu kufikiri kwa njia hii. Wewe uko kwenye huduma maovu, yaani watu wanakutafsiria kwamba unachofanya ni kibaya wakati ni kizuri. Ushauri wako wanaupuuza, maoni yako wanayakejeli, lakini wewe hukasiriki wala huchukui hatua ya kujitetea au kujilipiza kisasi. Unaendelea kufurahia kazi unayofanya. Ukiweza kufanya hivyo, wewe jua tayari umeshajikana nafsi na msalaba umeshaanza, umeshaubeba. Kama hayo yote hayakushutui wala hayakutoi kwenye lengo, wewe uko kwenye hatua nzuri. Mfano mwingine ni katika kazi zetu za umisheni, unapotosheka na chakula chochote, pesa yoyote uliyopata, mavazi yoyote, hali ya hewa yoyote, jamii yoyote, na usumbufu wowote unaotokea katika kuifanya kazi ya Mungu. Watu wa Zinga najua wanapenda kwenda mission, tumeshakuwa nao mpaka Mpwapwa. Na ukiwa mtu wa namna hii ambaye chakula chochote unakula, hela yote unayopata, mahala pa kulala na watu unaokutana nao ni wa kila aina, unavumilia na kufanya kazi kwa upendo na furaha bila kulalamika, na kuwa na kitu chochote moyoni mwako, wewe jua umeshajikana na kubeba msalaba kwa kiasi kikubwa. Na Mungu akubariki kama utakuwa hapo. Alafu nyingine ni kama hujali, kama kupigia debe katika mazungumzo au kurekodi na kusambaza vitu vyako kusudi uwe maarufu, na huna shauku kubwa ya pongezi kutoka kwa watu. Wewe unafanya kazi ya Mungu kwa sababu inaeleweka, na wakati wote unapenda usijulikane sana bila sababu. Sijui kama wako watu kama hao, maana dunia hii ni ngumu kidogo. Kama unaweza ukafanya hivyo, jua uko sahihi, uko kwenye njia sahihi, umesha kujikana na kuubeba msalaba wako kwa kiasi kikubwa. Bwana asifiwe. Alafu nyingine ni Unapomwona ndugu yako akifanikiwa na kutimiziwa mahitaji yake yote, na unaweza kufurahi naye wakati wewe mahitaji yako yote bado yako pale pale, kama unaweza ukafurahi naye kiukweli na bila kumlalamikia Mungu, kwa sababu wewe mahitaji yako hayajaguswa, basi wewe vile vile umeshajikana na kubeba msalaba. Maana wengine anaweza akafurahi, lakini maombi yake jioni inakuwa, Mungu, sasa mbona mimi huyu matatizo yake ni kidogo kuliko yangu, lakini hapo bado msalaba umeukataa au unauona mzito. Na jingine la mwisho linahusu hasa viongozi. Unapoweza kupokea masahihisho na karipio kutoka kwa mtu aliyepo chini yako, aliyo chini kuliko wewe mwenyewe, na kukiri kwa unyenyekevu, kwa siri na kwa uwazi kwamba yuko sawa, bila kuwa wala usipate kinyongo moyoni mwako. Hapo jua kwamba na wewe umeshajikana nafsi na msalaba umeanza kubeba. Maana kwenye huko duniani haiwezekani kabisa, huwezi kumsaisha bosi wako, na kama ukimsaisha hawezi kukubali kwamba huyu bwana mdogo alikuwa sawa, mimi niko sija. Hapana, geuzwa kwa namna nyingine. Lakini wewe kama umeshabeba msalaba, umeshajikana, ni kitu ambacho kinawezekana. Na kile umeshajikana nafsi na kubeba msalaba au bado? Hii jiulize mwenyewe, usimuulize jirani yako. Tujiulize mwenyewe. Je, umeshakufa kiroho? Umeshakufa nafsi, sorry, au bado? Bado. Kipengele cha mwisho katika wanafunzi ni kumfata Yesu, ambayo ni utii. Ndio kilichopo. Kumfata Yesu ni utii au utiifu. Usemi na anifuate unaweza kutafsiriwa kihalisia kama na awe akinifuata. Ni njia ya maisha, ni kunyenyekea kwa Bwana wa Yesu na ukaonekana katika kutii amri zake ambazo sio nyingi, lakini ni ngumu kwetu kutimiza. Asubuhi nilitoa mfano wa amri ya Bwana Yesu ya kwamba tupendane sisi kwa sisi kama yeye alivyotupenda. Unajua Yesu katika kutoa amri hii hakusema tupendane kama ilivyoandikwa kwenye Biblia au kama alivyofanya. Yeye mwenyewe alitoa yeye. Alijitoa mfano yeye, tupendane kama yeye alivyotupenda. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kuangalia yeye alitupendaje. Yeye alitupenda hadi kifo, hadi akatufia msalabani. Je, unaweza ukanipenda namna hiyo? Unaweza ukampenda jirani yako namna hiyo? Ni kanuni rahisi, lakini inahitaji kitu kikubwa kutoka kwako. Lakini sio kikubwa sana. Kama umeshajikana na kubeba msalaba umekubali, unafia hata mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio ya tatu ni kutii amri za Bwana Yesu. Na sisi katika kufanya wanafunzi tumeambiwa tuwabatize na kuwafundisha yale yote aliyotuamuru. Na kama nilivyosema, amri zake sio nyingi sana, ila zina uzito au ugumu fulani. Na utagundua ukianza kuangalia kwa undani, watu wakiona ni ngumu wanaibadilisha, wanaweka kitu chao kingine cha kibinadamu ambacho ni rahisi. Kwa mfano, unaweza kusema ulete pesa badala ya kufanya kitu ambacho kinatakiwa kufanywa. Kwa hiyo utii wa uaminifu ndio kipengele cha tatu na cha mwisho. Sasa tukimaliza hiyo, kwa kumalizia, tunaweza kuangalia mstari wa 25 na 26 ambao katika kukazia hii kanuni Bwana Yesu aliweka tunazoita kweli kinzani au fumbo, wengine wanaita kwa Kiingereza ni paradox.
Mstari wa 25 unasema, kwa maana mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa hiyo ndio tunaosema kweli kinzani, kwa sababu kuna kuwa na ukweli na uongo ndani ya hiyo. Ukiiponya nafsi umeipoteza, ukipoteza umeiponya. Na sasa huu ni ujumbe vile vile ni rahisi sana, unasema yafuatayo: yeyote anayeishi ili kuokoa maisha yake ya kimwili hapa duniani, yeyote anayeishi ili kutunza urahisi na faraja yake katika maisha haya na kujifurahisha kwake binafsi, atapoteza nafasi yake ya kiroho milele. Hiyo ni kueleza kwa wepesi sana. Kama wewe unang'ang'ania kuishi hapa duniani kwa raha zako na kwa umaarufu wako, ni kwamba au umeshapoteza nafsi yako milele. Na lakini yeyote aliye tayari kutoa maisha yake ya kimwili, ajikane mwenyewe, aubebe msalaba, afuate kwa utiifu Bwana wa Kristo, ataokoa roho yake milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yeye anasema yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Hii inazungumzia juu ya mtu yule ambaye anatamani sana kutunza maisha yake, kuonekana mwenye heshima, mwenye mafanikio, kupata sifa kwa mtu kama huyo, bila shaka atakuwa anafanya kazi sana na pesa nyingi na atamiliki vitu vingi, lakini Biblia inasema au Mungu anasema ataipoteza roho yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atapoteza kila kitu siku moja. Ndio ameendelea kukazia katika mstari unaofuata. Lakini kwa maneno mengine ni kwamba tunachagua. Unaweza ukachagua kuyafuatilia maisha ya hapa au unaweza kutafuta sasa na kupoteza milele. Yaani hapa duniani ukazanie maisha yako ya raha na starehe na kila kitu, lakini upoteze nafsi yako milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nadhani Bwana Yesu anasema yeyote anayetaka kuokoa na maisha yake atayapoteza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inakazia kanuni tuliyosema. Ukikazania maisha yako hapa duniani wakati huu ni kwamba utayapoteza maisha yako ya milele. Lakini ikiwa mtu leo anamfuata Kristo, ina maana anaacha usalama wake mwenyewe, anaacha urahisi wa maisha yake mwenyewe, anaacha starehe, anaacha anasa, tamaa yake ya mali, ulaji, na badala yake anakuja kwa Yesu Kristo. Huyo atayaokoa maisha yake au atayaona, alivyosema Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasema yeye yeyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu. Hichi ndicho kitendawili chenyewe au fumbo lenyewe. Kwa hiyo kumbe wale ambao tunadhani ni washindi, kumbe sio washindi. Kwa macho yetu ya kibinadamu tunaona watu fulani wameokoka, wamefanikiwa, Ni maprofesa, ni manini kama nasikia. Kumbe hao ndio wameshakwisha, wameshapotea, hawana kitu. Ndio anavyosema Bwana Yesu. Na wale walioshindwa, wale maskini wa nafsi, wale ambao hawana chochote, wanamtegemea Yesu tu, na wanamtegemea kwa kila kitu tangu asubuhi. Maana unabeba msalaba wako, Yesu anakuangalia, anakuongoza, unafanya anachokuelekeza na unafika. Hao ndio wataiona nafsi zao. Lakini hapa naposema kushindwa, sisemi ushindwe kiasara hasara tu. Okay?
Kuna vitu vingine nimesema sio unashindwa, sio kwa sababu uko kwenye kazi ya Yesu, ni wewe mwenyewe kupambana na maisha yako au hali yako. Sio kushindwa hivyo, hapo lazima upambane, ila kwenye kumfuata Yesu kwenyewe, wale wanaofikiri wamefika ndio wanaweza kuwa wameshashindwa tayari. Na mstari wa 26 anamalizia vile vile kwa kutaka kukazia kanuni ile ile ya kujikana nafsi, kubeba msalaba na kumfuata. Anasema, kwa maana mtu atafaidika nini ikiwa ataupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Wacha tuseme mtu huyu anapata ulimwengu wote, namaanisha anapata kila kitu. Kama unaweza kumfikiria mtu anayepata kila kitu, dunia nzima na vyote vilivyomo ni vya kwake. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu kama anapoteza roho yake, amepata nini? Huyu aliye na dunia nzima na kile chote kilichomo, lakini akapoteza roho yake, amepata nini? Hana lolote. Na maanisha ni mtu gani aliyekufa anayemiliki chochote? Hakuna. Hata uwe na magari na majumba na kila kitu, wewe angalia tokeo saizi ya jeneza, ni kwamba huwezi kubeba chochote mle. Hata wakaandika kusema uandike cheki baada ya kukupa cash, huwezi kuzikashi popote. Ni kwamba umepoteza, yani huna kitu. Na ndio maana kama umeshapoteza nafsi yako duniani, wewe umefilisika kabisa, mufilisi unapokufa basi. Kwa sababu mtu aliyekufa amiliki chochote, na hasa kama umekufa milele, ni kwamba wewe ni maskini wa kutupa. Ndio anachoeleza hapa Yesu. Kwa hiyo unamiliki dunia nzima, je, unaweza kuikomboa nafsi yako kwa hayo ulionayo? Hapana. Kama umeshapoteza nafsi yako, huwezi kuinunua kwa chochote unachokuwa nacho. Ndio mstari anaoongezea kujaribu kukazia kanuni yetu ya tuliyoanza nayo. Lakini ukiacha maisha yako kwa Yesu Kristo, utakuwa tajiri milele. Bwana asifiwe. Na Bwana Yesu anaweza akakuongezea hata vitu vingine. Bwana asifiwe. Anaweza akakuongezea hata mali akitaka. Na nafikiri mnakumbuka Mathayo 6:33. Tafute ufalme wa Mungu na haki yake, na vile vitu vingine mtazidishiwa. Kwa hiyo Yesu anaweza akakuongezea na anaweza asikuongezee. Kama akina Petro, si waliacha biashara yao, hawakuwahi kupata chochote zaidi ya hapo. Walikuwa ni watu wa kulala barabarani mpaka mwisho. Lakini kuna watu wengine wanaweza kuongezewa. Kwa hiyo wewe ni mfuate Yesu. Hivi vitu vinaweza ukapata au usipate. Hiyo ni nini? Ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe anaweza kuamua kuongezea, lakini kikubwa tembea katika njia aliyopita Yesu. Maana nyingine ya kufuata aliyosema Yohana ni kutembea kwenye hatua zake, alipopita na wewe unapita humo humo. Na alipita amebeba msalaba ule ambao aliweka dhambi za watu wote, lakini na wewe unakuwa na msalaba wako unamfuata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni kanuni ya wanafunzi, ni kanuni ambayo watakatifu wa Zinga ningeomba muijue, na mnaposhuhudia na watu wakaongoka, mjaribu kuwafundisha kwamba mmemfuata Yesu na Yesu anasema haya na haya na haya, na anaweza kukupitisha kama amekuokoa na ukawa na furaha moyoni na imani kwamba dhambi zako zote zimefutwa na wewe ni mwana huko nyumbani. Bwana Yesu anaweza akakupitisha katika maisha yako mpaka ukafika alikokaa kuume kwa Baba na wewe ukashiriki naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunisikiliza, na naomba mchungaji uje utuombee. Wote tunataka kupita hili, na hasa kuwa na ujasiri wa kubeba msalaba kila siku. Sio siku ambayo tunataka au siku ambayo ni nzuri kwetu, lakini kila kukicha tubebe msalaba wetu, tumfuate Bwana Yesu, Mkombozi wetu na Bwana wetu.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Profesa mtumishi wa Mungu.
Unajua sasa hivi niwaambie wapendwa, subiri kwanza niwaambie sasa hivi wapendwa, kama kuna ujumbe tunaohitaji ni huu. Alafu sasa hivi kama Mungu hajatunusuru, sasa hivi kuna vituko vya mahubiri aina mbali, na ni kweli watu wengi sasa hivi wanaokoka huko kanisani apate vitu, sio apate Yesu. Na ndio maana mtu akikosa kitu Yesu hana thamani tena. Na ndio maana hiyo ndio yamekuwa sasa ndio mahubiri ya kwa television, radio, ukiokoka utapata mume, utapata mke, utapata watoto, utapata gari. Kwa hiyo watu they are yaani kila mtu anapambana apate hivyo vitu. Ndio maana mtu asipopata gari anaona amekosa cha maana, asipopata kazi anaona, yaani mtu asipooa anaona amekosa cha maana, asipoolewa, yaani ni tatizo liko pale. Mtu asipopata mtoto anaona amekosa cha maana. Lakini Mungu atusaidie kupitia ujumbe huu. Kuna mhubiri alihubiri hapa Martha akasema hivi, wokovu wa sasa hivi mtu anasema hivi, nipate vyote alafu Yesu nifanye nini? Zamani kuna anasema hivi, nimpate Yesu nikose. Ya sasa hivi anasema nipate vyote nimkose nani? Mungu atulee. Zamani mko tayari hata mkono ukatike, mguu ukatike, mtu alale njaa. Mtu anakaa miaka 50 hajui mwanaume, hajui mwanamke, sio dunia hii. Mtu anakosa mtoto na anatulia, anasema nitakosa mtoto lakini hebu na Yesu. Mtu atateswa na atapigwa na mme, atapigwa mke atampiga, lakini atasema Yesu kwanza, mambo mengine mbele. Mungu atulee sasa hivi tuko kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Nadhani kinachoharibu ni makanisa yamekuwa mengi. Na washirika sasa hivi hawataki kuonywa, kukemewa, sababu makanisa yako. Na ukienda mengine mtu ametengwa, kesho ni mzee, ni shemasi nini. Sasa msalaba unakuwa ni shida kubeba. Mungu atusaidie sana. Kuwa na makanisa mengi sio shida, ni doktrini gani inayofundishwa? Ni msalaba upi? Mungu aturehemu, atuponye. Wanawake Mungu awaponye. Wanaume Mungu atuponye. Kanisa Mungu atuponye. Na tukielewa msalaba, hata leo nikwambie ukweli wa Mungu, unaweza kwenda kazini kwa mtu hujui kama ameokoka kabisa, yani mazungumzo, maneno, matendo, manini, yani huwezi kujua. Kwenye biashara huwezi kujua. Mungu aturehemu. Kwenye kuchota maji huwezi kujua. Magengeni huwezi kujua. Wokovu wa zamani la yako ukifika tu unajua dada fulani ameokoka, kaka fulani ameokoka. Kwani sema jamani? Lakini sio dunia leo. Sio tunaishia wapi? Zamani, dunia zamani, mtu aliyeokoka hawezi kuambiwa na kupenda na ambaye hajaokoka na akakubali. Haipo. Na kijana aliyeokoka hawezi hata dada angekuwa mzuri anameremeta, hamna. Sio ya leo. Mungu atusaidie. Kwenye kazi usiseme, biashara usiseme, ndoa usiseme. Mungu turehemu katika jina la Yesu. Yaani sasa hivi ndio maana unajua nini? Mtu yuko tayari asitoe fungu la 10, asitoe sadaka, asiombe, tumejihurumia mno. Mungu aturehemu wapendwa. Sasa huyu aliyehubiri ni baba, ni babu, ni mtu na hajatoa shuhuda zake zote, ametupa maandiko. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Atuponye sisi wote katika jina la nani? Hivi vyote ni raha kuwa na magari.